Yes, matajiri zangu, dalali wenu Rick Ross. Kwa mara nyingine tena niko Mbagala Chamazi, mtaa wa Dovya, jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Niko hapa naonyesha nyumba hapa. Nyumba ni ya kisasa kabisa. Nyumba inauzwa dau wangu. Hii nyumba inauzwa milioni 155 tu. Milioni 155 unajipatia nyumba hii. Ipo nyumba kubwa pamoja na apartment zake ziko mbili ndani ya hii nyumba. Kuna apartment mbili pamoja na nyumba kubwa ya kuishi wewe mwenyewe, huku unasubiri kodi yako ya mwisho wa mwezi kwa hizi apartment mbili. Kwa hiyo hili ndo geti kubwa la kuingilia ndani. Geti kubwa ile hapa kuingilia ndani. Alafu hapa pembeni huku, pembeni hapa kuna geti lingine, kuna apartment hapo imejitenga na mami kwa geti lake, kila kitu inajitegemea ya apartment na umeme wake, ruku yake pamoja na maji yake. Hii imepangishwa, mwenye kapangisha 200,000 kwa mwezi, ina vyumba viwili na sebule. Kwa geti lake ile hapa inajitegemea kila kitu kwa 200,000 kwa mwezi, vyumba viwili na sebule hii hapa. Haya ndo mazingira ya nje, barabara yake kubwa yapo. Nyumba inatakiwa milioni 155 bosi wangu. Ukiwa na mazungumzo fika hapa site, unakutana na mwenyewe mhusika, mnafanya mazungumzo. Karibu sana bosi wangu. Naingia ndani ya nyumba sasa kukuonyesha mazingira halisi ya nyumba ili uweze kuvutiwa nayo na uweze kuja hapa kuja kuikagua bosi wangu. Nyumba si mchezo, nyumba ni mzuri kali sana. Asante. Yes bosi wangu, niko ndani ya nyumba sasa, niko ndani ya fence. Nyumba yetu ile hapa. Nyumba ina eneo, ukubwa wake wa eneo square mita 900, ina dokumenti zake za mauziano ya ofisi ya serikali ya mtaa. Urasimishaji tayari ushafanyika, utafuatilia hati miliki kwa jina lako wewe mwenyewe mbosi wangu. Nyumba natakiwa milioni 155. Yenye hii nyumba ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko na kila kitu cha nyumba kipo ndani humo kimekamilika. Eneo lake ndio hapa square mita 900. Dokumenti zake za mauziano, ofisi ya serikali ya mtaa. Karibu sana bosi wangu, zidi kunifuatilia na zidi kukuonyesha mazingira yote ya hii nyumba. Asante. Yes, hii hapa nipo bado niko nje ndani ya fence. Hii hapa ni garden, sehemu ya kupumzika ukija na wageni wako kupumzika hapa. Hii ndo garden hapa kukaa kupumzika, kama unavyoona bosi wangu. Ile apartment ndo hii hapa. Geti lake liko kule, liko mbele ya nyumba kule. Kwa hiyo ndio sehemu ya kupumzika. Unaona nyumba yetu ndio hapa hii. Nyumba ni mzuri sana bosi wangu. Ukiwa serious huwezi kuiacha kabisa.